Saizi. Asante. Mshindaji. Naomba ni samani lakini narudi shamba hapo. Nimeacha mzigo wangu pale, nimeacha mboga yangu na kuni. Kwa hiyo naomba nikopeshe mchele nusu. Sawa, sikuchelewesha na kweli. Niamini. Nusu tu. Basi shemu wangu hata usijali. Yaani kesho tunakuja kurekebisha kila kitu. Najua biashara kweli najua. Yaani sasa hivi tunatoka shamba, hata mzigo wangu nimeacha pale, nimeacha kuni pale na mboga. Usijali. Sawa, usijali. Haya, sawa, usijali. Nashukuru. Nashukuru sana. Haya, barikiwe. Haya.
Mary, Mary.
Be, Fatuma.
Hey, Mary shoga yangu. Za masiku poa.
Mambo. Mzima.
Mzima, uko wapi shoga yangu? Mbona huonekani?
Hii nipo, si unajua tena harakati za kusoma.
Shoga yangu ndo hata nyumbani unitembelee.
Nilikuwa nafika ila sema likizo nilikuwa nafika kwa mama, ila hii ndo nimeamua bwana kwa kaka nimsaidie, maana si unajua wifi anaumwa.
Kumbe anaumwa.
Eh.
Mi sijui kama anaumwa shoga yangu.
Nda Fatuma, yaani ukae kijijini ushindwe kujua kama wifi anaumwa kweli?
Hapana shoga yangu, sijui kweli tena. Basi ngoja nikafanye kazi zangu nyumbani, nishamaliza nitakuja jioni nije nimuone.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Oh, Fatuma. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi za masiku.
Safi, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa kabisa.
Mbona unapendeza hivi?
Ah, kupendeza wapi naona?
Au umeoa?
Sijaoa kabisa rafiki yangu. Naanzaje kuoa na ugumu wa maisha kama huu?
Mimi nikajua umeoa, maana sio kwa kupendeza huko.
Ah, kupendeza wapi? Kawaida tu.
Sasa Plada, vipi hiyo ombi langu?
Niambie.
Mimi nakupenda. Kwa nini nakwambia kila siku mimi nakupenda hutaki kunielewa? Na hivi jinsi ulivyo, sio kukaa hivyo. Nakupenda mwenzako.
Sikiliza nikwambie. Hapa kijijini wanaume wako wengi sana. Mimi nakushauri tu, yani kwa mimi hautoniweza. Ni vizuri ukatafuta wanaume wengine, ila sio mimi.
Najua kama wako wengi, lakini moyo wangu umetua kwako.
Ni kweli umetoa kwangu mimi, lakini na majukumu mengi ya kufanya. Yaani nina kazi nyingi za kufanya na umaskini uliokuwa nao hautoniweza. Ndio maana nakwambia sikupendi.
Basi mimi nitafanya kila mbinu nije jioni kwenu.
Uje kwetu. Kwa siku ya leo itakuwa kipengele.
Kwa sababu gani?
Nina mambo mengi ya kufanya. Nishakwambia.
Unajua unaniumiza mwenzio unavyoniambia hivyo, na mimi nimeshajua wewe ndio kila kitu kwangu. Nifikirie basi mwenzako, nakupenda.
Nimekuelewa sawa, lakini ngoja kwanza. Sawa, umenielewa? Shughuli kwanza, niko busy na mambo mengi ya kufanya.
Plada.
Sitaki kukuelewa kabisa.
Plada. Plada ndo naenda hivyo.
Acha niende zangu.
Unaweza kufanya kulima eneo hili lote.
Fanya kwa 20,000.
20?
Pote hapo.
Sasa 20,000. Wewe hapa sehemu zingine hata nyasi ziko chache chache kabisa, hapa 20,000. Sasa sikia.
Hapo bana, lakini fanya 10,000.
10,000?
Yeah.
Ah, 10,000 mbona itoshi bosi wangu?
10,000 bana, 10,000 hapa sio rahisi sana, tuna tu hapa kidogo. Karanga unaacha, miogo unaacha. Kwa hiyo maeneo ambayo yamechafuka sana. Kwa hiyo 10,000 nafikiri.
Basi ongeza hata 5,000 basi.
5,000?
Tupate hata hela ya soda.
Sawa, haina shida. Kwa hiyo inakuwa 15,000.
15,000.
Lakini nataka uhakika kabisa. Kweli unaweza kupiga kazi kweli?
Napiga kazi hapa, napiga kazi. Nikija na kijana wangu yule.
Sababu kuna yeah.
Ah, tunamaliza mapema sana.
Sababu niliweka watu mara ya kwanza hapa akanihangaisha, mchukua hela lakini akanihangaisha hoja kumaliza kazi.
Ah, hiyo limeisha.
Siku ngapi hapo unachukua hapa kulima pote hapa? Siku ngapi?
Yaani hapa siku mbili. Siku mbili itakuwa tayari.
Siku mbili? Ah, siku mbili kumaliza kabisa.
Yaani siku ya pili tunamaliza kila kitu hapa.
Pote kuko safi kabisa.
Kwa taarifa.
Lakini sasa una simu unayo?
Simu ninayo.
Ah, sasa kama una simu hapo, hebu nipe namba yako ili turahisishe moja kwa moja. Nataka huduma ya Tigo Pesa Airtel Money wanakutumia tu licha kuja nyumbani.
Haina shida.
Unajua nyinyi vijana kazi nyinyi mna matata mkija nyumbani, unakuta kuna vijana wangu wa kazi kule, itakuwa ni balaa.
Ah.
Namba yako simu ngapi ngapi?
0613 822 464.
Ehe. Ehe. Ya. Hii huduma ya kutoa pesa kama kawaida.
Kila kitu.
Basi haina shida. Sasa hapa fanya jambo moja, nitakutumia 17,000 ili utoe 15 kamili. Kwa hiyo nafikiri limekamilika hapo.
Ah, sawa. Ah, tushukuru sana bosi wangu.
Yeah. Na unajua au nikupe lift sababu gari nimeliacha pale, naweza kukupa lift mara moja.
Hamna, mimi nitatembea tu kwa mguu.
Tembea. Ah, basi haina shida.
Haya, sawa bosi. Kazi njema.
Haya. Haina shida.
Wifi yangu umenoga.
Kawaida tu.
Unapaka mafuta gani? Tuambiane.
Kwa kawaida si unajua tena kule hali ya mjini upepo nini joto.
Ah, shemu.
Oh.
Shemu kama shemu.
Wewe unajua.
Ah. Habari zenu hapa sasa hizi?
Karibu shemu.
Ah, asante. Vipi?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema, karibu.
Yale mambo.
Poa mzima.
Mzima, naona kama kuna ua limeongezeka ndani au sio? Asante sana.
Nakujua.
Vipi? Kwa mdogo yupo?
Ameenda huko polini kutafuta kuni mara moja.
Ah, ameenda polini? Katoka muda mrefu sana.
Muda mwingi.
Ah, yule kijana wangu naye kazi hazimuishi. Siku nyingine yao anatakiwa anapoa mtaani. Ila kuna taarifa tu nimekuja kumpa. Kuna kazi kule nimeipata. Ehe, kwa hiyo kwa kuwa hayupo naweza nikaja baadaye au hata kijiweni tunaweza tukaonana.
Jamani, Mwenyezi Mungu nyie anajua kujibu maombi ya watu.
Ndio hivyo
Mume wangu siku zote anatafuta kazi, leo mpata kazi.
Si unajua sisi wazee wa michongo mtaani huko.
Basi Mwenyezi Mungu ajalie, maana natamani hayo maisha mazuri na mimi kuishi.
Uzidi kunenepa au sio?
Wewe acha ugonjwa tu.
Ugonjwa. Basi poa. Ngoja mimi nikuache.
Poa. Karibu shemeji.
Ah, poa.
Huko jikoni unaivisha.
Bye.
Bye, lakini bado sijakujua.
Ah. Hujanijua? Huyu atakuelewesha kila kitu.
Sasa kwa nini usiniambie wewe?
Ah, itachukua muda.
Nawe.
Itachukua muda. Huyu atakuelewesha kila kitu.
Waogope wakubwa.
Ah, karibu.
Sasa shemeji.
Oh, karibu.
Baadaye basi.
Karibu.
Ah, asante.
Yule malaya yule, msije akakutongoza akamkubalia malaya yule. Oh, mimi nakwambia. Sijui kama ana ukimwi.
Hivi.
Kila mwanamke anokuja naye. Sasa jihadhari, mimi nakwambia wifi yangu. Sio kama na roho ngumu, nakwambia tu. Maana ulivyonoga hivyo, kila mtu anakutamani ulivyo.
Haya, kwa vile unamjua.
Sio unajua tena dada mjini. Haya.
Ah.
Wanasema wataki tena mapenzi. Wanasema sema. Ehe. Mgeni tena?
Karibu.
Na wewe tena nimefika hapa. Shika mboga.
Tuingize ndani au tunachambua?
Kwanza hapo tuchambue.
Maana yenyewe kwa visamvu
Bibi wewe. Habari yako kwanza?
Safi, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Mama yako anaendeleaje?
Hajambo, anawasalimu tu.
Vipi masomo?
Nashukuru Mungu anasoma.
Sasa naye dada hata kunipa taarifa kwamba unakuja nimechukua kisamvu inakuaje tena jamani?
Surprise mimi hata iko kisamvu kwa mama kwenyewe alikuwa anakula kwa hata mechi.
Je, chuoni kule chuoni mnakulaga kisamvu?
Tunakula.
Haya baba, kachambua chambua mchele huko kwanza.
Haya.
Bibi habari?
Safi, sasa kutoka hapo.
Safi, mshindaji.
Nimeshinda vizuri.
Mume wangu jamani, unazidi kila ukirudi uko utokako na kisamvu. Ah.
Unanimaanisha.
Nimechoka bwana. Ah.
Meli.
Afu mume
Pika pika nani hapo msikia hapo nipe maji eh?
Afu mume wangu. Sawa. Kuna yule rafiki yako Plada. Si unamjua?
Ndio namfahamu Plada, namfahamu rafiki yangu sana yule.
Alikuja hapa katoka sasa hivi tu. Hata mwenye wake hapo hajafutika.
Anajipia gani tena?
Kasema mpaka kazi. Wewe jamani, nawe si utulie sasa unisikilize. Mbona mbwembwe?
Anaelekeza.
Kasema kazi. Kwa amekuja mtaarifu hapa. Sisi ndo mkaianze hiyo kazi mume wangu, mna furaha hapa wewe.
Amekuelekeza kazi gani?
Hajanielekeza.
Wewe Meli.
Mungu bwana subiri.
Meli. Badilisha nguo hapa.
Na usiunisubirie.
Subiri nabadilisha nguo chapu ni uhai bana wewe bana.
Na mbwembwe.
Pika pika hapo haraka kwanza naenda kumwahi Plada hapa. Meli, nakukuta ndugu yangu.
Una nini kwani?
Wewe subiri nakukuta hapo niandalie chakula iko mimi na mwai Plada hapa.
Mwenyezi Mungu jalie mume wangu apate kazi ya maana, maana nimechoka kula hiki kisamvu. Haya maisha hadi lini? Naumwa siende hospitali, naumwa kama kuku. Wewe Mungu.
Sina kitu nimechoka, nimechoka nimefuba, sina kitu nimechoka, sina kitu nimechoka,
nimechoka nimechaka, nimechoka nimefuba, nimechoka nimechaka.
sina kitu nimechoka, Eti wanasema riziki mafungu saba, mina shangaa sijapata hata moja, eti ya bana basi ndo ujaza kibaba cha kwangu akijaja na shanga kimevuja. Mungu nishike mkono nionyeshe njia, nipate changu cha lali pabaya sijangukia. Nishike mkono nionyeshe njia, nipate changu cha lali pabaya sijangukia. Na wewe uliyepata sio wako ujanja, kumbuka huyo ni Mungu ndo anafanya unatamba. Nawe uliyepata sio